Mambo vipi mtazamaji wa ITV, habari za weekend, habari za Jumamosi. Karibu sana katika Jungu Kuu. Kama ilivyo kawaida Jumamosi time hii hapa tukikutana tunazungumza jambo letu zuri sana kwa ajili yetu sote kwa pamoja. Jambo zuri ambalo linaweza likakugusa, lakini hamna namna, tutafanyaje sasa, ndio tushasema hivyo. Na tunaposema hapa tuseme kiubaya, na tukisema hapa linaweza likakuhusu wewe mwanamke ambaye unatutazama sasa hivi, linaweza likakuhusu wewe mwanamume ambaye unatusikiliza sasa hivi. Ukiona linamhusu mkeo mwite haraka sana, sogea hapo muongezee sauti asikie mipango inavyoenda. Ukiona linamhusu mumeo mwite popote alipo, sogea muongezee sauti kidogo asikie mipango jinsi inavyoenda. Mimi naitwa Hatia Omar, mama señorita, wife material, niko na wewe hapa lakini siko peke yangu. Huyu bibi hapa anaitwa Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati, hakunaga. Lakini pia unaweza kumuita fundi, na ni fundi wa ndoa. Ndoa zote mjini zinamhusu, anakuambia yeye. Karibu sana wewe unatazama sasa hivi, tushirikiane, tuzungumze kwa pamoja, tunakumbushana tu, tunashtuana tu kidogo. Unajua kibinadamu kuna mambo mengine tunayafanya yanakuwa sio yenyewe. Kwa nini tukuache? Si kazi yetu kusema, tutasema. Leo tuko na wewe baba unayetutazama. Kama hapo uliko uko nyumbani kwa mke wako halali wa ndoa, tunashukuru Mungu sana, tunafurahi kwa hilo. Kaa vizuri tusikilize. Kama uko hotelini, uko kikazi kweli, umesafiri na kweli uko peke yako hapo, big up sana kwako, tusikilize kwa makini sana. Kama upo kwa mchepuko, pia tusikilize, linakuhusu hili. Upo kwa mchepuko Jumamosi, Jumamosi ijayo utakuwa nyumbani kwako, na tunaamini utaacha kabisa hiyo mipango, kwa sababu sio pango hiyo sio. Leo tunaongea na wewe mbaba ambaye unafanya kazi, iwe serikalini, iwe kwa mtu binafsi, iwe umejiajiri mwenyewe, utajijua mwenyewe, mradi unafanya kazi kwa ajili ya kuongeza kipato katika familia na unahudumia kweli familia yako, kwa hilo tunakupa big up. Lakini wewe baba una michepuko, na wewe baba una mchezo mmoja ambao si mzuri, na ndio leo tunauzungumza hapa. Una tabia ya kumwaga mkeo, unasafiri, mara ninaenda Mwanza, mara ninaenda Bukoba, mara ninaenda Kagera, mara ninaenda Dar es Salaam. Kumbe huna cha Dar es Salaam, huna cha Mwanza, huna cha Kagera, wala huna cha Bukoba. Uko hapo hapo, upo kwa mchepuko. Unajidanganya wewe mwenyewe. Wewe unahisi unamdanganya mkeo. Hilo ndo la leo. Bicha, umelisikia?
Vizuri tu.
Karibu sana.
Asante sana Hatia, asante sana watazamaji wetu, tunawapenda, tunawaheshimu, tunawathamini. Ikiwa nitaongea sana kwa kuwasalimia, naona kama nitapunguza utamu, kwa sababu Hatia binti Omari, mtoto wa fundi cherehani, amemaliza kila kitu. Hatia, ni kweli uliloliongea ni jambo zito, ni jambo kubwa, lakini kuna baadhi ya wanaume wamefanya kama jepesi jepesi. Lakini nikwambieni watazamaji, kuna ndoa nyingi sana zimevunjika kwa hili. Kuna wanandoa wengi wamekufa kwa mpango huu, kwa tabia hii, wengi sana wamekufa kwa sababu wamethamini sana mambo ya michepuko. Wanakwenda tu, lakini wanakokwenda hawakujui kama kuna usalama au kuna tatizo. Unaona kila siku mtu unanyauka tu, unanyauka tu, unaumwa tu, unaumwa tu, unaumwa tu, lakini hatima yake inakuwa sio nzuri. Mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya wanaume kweli wana tabia hizi leo hii, na hasa wale madereva na hata wa maofisini vile vile. Mie bosi kanambia ni twende huku, mie bosi kanambia nakwenda zangu Bukoba, mie bosi, samahani kwa kutaja sehemu na mifano tu hii watazamaji wetu.
Mifano tu.
Mie bosi wiki ijayo mie nitasafiri, mie bosi. Basi hali ni hii kwa kweli, pengine anakuwa hayupo, yupo hapa hapa jijini Dar es Salaam, jiji la maraha, lakini hii raha matokeo yake anakuwa karaha. Leo hii huwezi wewe mwenye ndoa umemuoa mkeo, ndoa ya halali au awe mpenzi tu vile vile, lakini si unakaa naye kwa heshima na taadhima, kwa heshima na adabu, si unakaa naye mkeo. Leo hii unaaga eti mimi ninasafiri, kumbe muongo. Na kule unakokwenda siku ya kurudi, Hatia wajanja Siku ya kurudi mama yangu, kama kuna mihogo, kama anakwenda Mbeya tena atarudi na junia la mahindi, kama anakwenda Kisarawe mama atarudi na mihogo mibichi. Mama yangu kama anakwenda Iringa ndo atarudi na njegere hatari, na viazi mbatata juu, viazi mviringo juu, viazi vitamu juu, zigo hilo.
Na viazi juu.
Kumbe muongo, katoka hapa hapa sokoni.
Kanunua Buguruni sokoni, karudisha nyumbani.
Karudi, mume wangu karibu, mume wangu karibu, mume wangu karibu. Kumbe muongo,
Na mwanamke akiona mizigo hivyo maskini anaamini. Na wakati mwingine anaagiza, unaenda Iringa basi niletee vitunguu baba, si unajua vitunguu hapa ilivyokuwa shida.
anaamini katoka
Kumbe mtu hana cha Iringa, hana cha wapi.
nyanya vile vile. Ukifika pale Gairo mume wangu pengine ndo anam jamani, jamani ndoa hizi. Ukifika pale Gairo mume wangu ndo hata usisahau, pana nyanya nyanya pale, njegere njegere, mume wangu ni bebe. Gunia la mkaa baba, gunia la mkaa, si unajua sasa hivi tena kipimo shilingi 5,000 mume wangu. Gunia la mkaa usisahau. Usisahau mke wangu. Kumbe vile mtoto wa kiume ndo umejifunga upande wa kitenge, unabadilishana tu wewe. Lakini unachofanya sio haki. Huu upande wenu kina baba. Huu ni upande wenu nyinyi kina baba. Lakini na kina mama vile vile tabia hizi zipo. Tena zimejaa tele. Leo mume wangu mimi nimeletewa taarifa hapa ya shughuli, au nampeleka shoga yangu, au ninakwenda kuwatizama wazazi. Kwa wazazi utafika, lakini kama kukaa utakaa siku moja tu. Siku ya pili unageuza bibi wewe, unakwenda nyumba ndogo. Sipasishi jamani,
Na wanawake wapo bichao,
wamejaa tele
wanadanganya waume zao wanasafiri, kumbe wapo.
wanaume tena mwanamke tena wanawake wa aina hii, wanawake wa aina hii hasuki mpaka siku ya kutoka, anataka kwenda kwenye michapuko, havai vizuri, hajipambi. Hii nafasi kumfanyia mumewe atulie. Siku ya kutaka kwenda ngomani, basi ndo siku hiyo bibi ya kusuka, kwenda saluni, kuvaa vizuri. Wanawake hati ya wapo tena, wapo wengi sana, wanasema tunakwenda shughulini, kumbe vile shughulini anakuwa hafiki, au ndo anakwenda kutia saini tu, baadaye anaondoka anakwenda kwenye michepuko. Hili liko kwa wanaume na kwa wanawake vile vile, hili lipo
Na wanawake pia wapo ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo sishangai kwamba na yeye pia anaaga na safari ya kikazi
kikazi. Mume wangu nakwenda kikazi. Wapi mke wangu? Atamtajia mahala fulani, Shinyanga eh?
Shinyanga
Basi naam, Shinyanga huko. Haya, masimu, nimekumisi mume wangu. Kumbe muongo, wanafiki wakubwa, wanawake wenzangu kwa kweli. Huko Shinyanga wala huko wapi? Huko hapa hapa kwenye mambo yako ya dhambi. Jamani, hizi ndoa tusizichezee. Ndoa ni kifaa kizuri sana ambacho hakiuzwi. Leo Mwenyezi Mungu wewe kakupa mke wako halali, eh? Hebu kaa utulie na mkeo. Wanaume gani msiotosheka na wake zenu, eh? Na wewe mwanamke gani usiotosheka na mumeo? Mnajua mnakosea, tena mnakosea sana.
sana.
Kaeni mheshimiana. Ndoa inataka heshima bwana, eh? Mume anakupa kula, mume anakupa nguo, mume anakupa mahitaji yote ambayo ana wajibu wa kukufanyia kama mke, lakini mwanamke hutosheki, unaona bora uende zako kwenye michepuko umuache mumeo ndani. Na wewe vile vile mwanamme una hiari, mke anakupenda, mke anakuheshimu, mke anakuthamini, mke kila anapokaa amekuweka mdomoni kama meno 32, mume wangu, mume wangu, lakini hapo hapo unamwibia. Manake nini? Kwa kweli kuna baadhi ya wanaume mko hivyo na kuna baadhi ya wanawake wenzangu vile vile tuko hivyo, lakini tunazichezea hizi ndoa. Mimi naomba ifike mahala tuziheshimu ndoa zetu. Madhali kila mahitaji unayapata kwa mkeo, mheshimu mkeo, na kila hitaji unalipata kwa mumeo, mheshimu mumeo. Lakini haya mambo ya michepuko, kwa kweli matokeo yake kule unakokwenda unakujua kuwa salama. Kuna baadhi ya wengine bwana wamepata maradhi ya kijuujuu, hawajui maradhi wameyapata wapi. Haya mambo ya kuhangaika hangaika, mnahangaikia nini? Hebu kaa na huyu mumeo ambaye umemwamini, na wewe kaa na mkeo vile vile ambaye umemwamini, mmeaminiana. Leo unakwenda unatoka unakwenda kuanza alifu kwa kijiti, Je, huko unakokwenda kuko salama? Una uhakika? Au ndio unasema shetani? Shetani gani huyo asiokuwa na jina? Manake kuna subiani, kuna kibwengo. Wewe unaotoka nje ya ndoa yako, una shetani jina lake nani?
Na mimi najiuliza wanaoleaga nini kama bado mambo mengine wanayataka huko barabarani? Na hawa wanaolewa nao pia Bichao, wanaolewa ya nini kama bado kuna mambo mengine wanayataka huku barabarani? Swali hili linakuuliza wewe mwenye mke na unamwacha mkeo, unamdanganya kila siku, mi leo nitaenda Mwanza, mi leo nitaenda Shinyanga, mi leo nitaenda Bukoba, nimeng'ang'ania hiyo mikoa ndio nika mdomoni, lakini si mbaya, ni mifano tu. Kwa nini unamuongopea mke wako? Inawezekana mkeo ana shida, ana matatizo, anakukera, anakukwaza. Kwa nini usikae naye chini ukampa darasa, mke wangu we, kuna hili, kuna hili, kuna hili, mimi sipendezewi nalo, rekebisha mambo yaende vizuri. Wewe pia mwanamke, mtoto wa kike usiojua kujiheshimu, usiojua kujitunza, usiojua kumheshimu mumeo, usiojua kumtunza mumeo, kumtunzia heshima yake mumeo, basi wanawake nao wakiamua kuchepuka, ukienda kumwangalia mwanamume aliyechepuka naye hana bazi, hana mali, basi ili mradi tu na wewe umechepuka. Kitu gani usiojua kumtunzia heshima mume wako ukampenda? Kama na yeye ana tatizo pia lolote, ana hiki ana hiki ana hiki, kwa nini usizungumze naye? Kama unamwona si handsome tena, uliolewa naye wa kazi gani? Huko ni kuhangaika. Na mwisho wa kuhangaika, Bichao walivyosema, unakuaga mbaya. Utakuja kuokota lolote lile baya ambalo alifanya, mwisho wake mara nyingi unakuaga sio mzuri.
Sio mzuri.
Inawezekana Bichao huyu bwana anasema nyumbani kwake kuna mambo sio mazuri. Yaani hayuko, hana furaha kwenye familia, kwenye ndoa, ndo anaamua kwenda kwenye michepuko na kuaga hizi safari na nini na uongo. Basi kaongopa nenda Singida, atanunua kuku pale Buguruni sokoni, atanunua kuku pale sijui Urafiki pale sokoni wa kienyeji, ili mradi uonekane umetoka Singida.
Wa kienyeji.
Shida zote hizo za kazi gani? Leo Bichao nataka uzungumze pia na wale wanaume ambao anatoka nje ya ndoa kwa sababu tu mke wake ana matatizo. Matatizo fulani na fulani na fulani, hapendezewi nayo. Kwa hiyo ndio hivyo anaamua atoke nje ya ndoa, anaamua muongope mke wake. Na wanaume pia.
Mimi nataka kusema hivi, kuna sizungumzii dini isipokuwa natoa tu maelekezo. Kuna kila mtu na dini yake kwa mfano, lakini tumeapa. Kama wewe mwanamke umeapa kwa shehe, kama wote mmeapa kanisani, taishi na wewe daima milele. Huone kama ukitoka katika mstari wa kiapo chako umepata dhambi. Ukitoka nje ya mstari huu wa ndoa, ujue kwa wewe umepata dhambi sana tu. Lakini hata hivyo, asikwambie mtu, kugombana kupo katika ndoa.
Ndio.
Huwezi, watu wanakaa, wana watoto, wamezaa, wamejukuu, wamepata virembwe, mpaka sura zinakuja zinafanana. Unadhani walikuwa hawagombani? Wanagombana. Ndoa lazima mgombane. Lakini hata hivyo, ndoa yenye busara, nyinyi wanandoa wenye busara zenu, wenye akili zenu, mnaheshimu ndoa zenu. Ikiwa wewe mwanamume umekosea, mke, wewe ndo serikali katika nyumba. Wewe mke ndo serikali katika nyumba. Mume wangu, hebu kaa. Unajua umenikosea. Mume wangu umekosea. Kubali kukataa. Umenifanyia 1 2 3 4. Au nimesikia 1 2 3 4. Kweli mimi mkeo, kwa nini unaniadhibu? Kwa nini unanitesa? Mume wangu, mbona nakupenda? Nakupenda sana mume wangu. Lakini hali hii ulionifanyia mume wangu umeniudhi. Kwa tabia hii unatia aibu. Mume wangu, mimi naomba acha hii tabia. Hakuna lisilowezekana bwana, asikwambie mtu. Na wewe vile vile bwana, ikiwa mkeo kakukosea, mweke kitako, mseme ndani, muyamalize.
Ndio.
Unadhani huko kutoka nje ya ndoa ndo mwisho wa matatizo, mwisho wa ugomvi? Ugomvi asikwambie mtu, ndani ya ndoa lazima kidogo, kama ninavyosema siku zote, ndoa kifundo cha mua, asikwambie mtu, utautafuna mua mtamu, lakini kuna sehemu ya kifundo. Hiki ni kitu cha kawaida. Hata nyinyi wanawake mnavyofundwa na masomo zenu, mnaambiwa kabisa ndoa kifundo cha mua bibi. Siku ugomvi utakapotokea hamujui wapi, lakini lazima mtakuja mtagombana. Lakini ni vitu vya kawaida. Kaeni kitako. Mwanamme ikiwa unamuona kosa liko kwako wewe, shuka. Mwambie mke wangu basi nimekosa. Na wewe vile vile mwanamke, ikiwa unamuona huyo bwana yuko kileleni, shuka.
Kuna tabia nyingine ya mnakaa mwezi mzima ndani ya nyumba hamsemezani. Hivi kweli inakuingia akilini? Wewe mwanandoa unakaa mwezi mzima, mwezi mzima mume huongei naye, na wewe mkeo huongei naye, eti unatoka nje ya ndoa ndo ukapate furaha. Sio kweli. Furaha unaiacha hapo hapo chini ya mto chumbani kwako wewe na mkeo ndo unapoiacha furaha. Leo kutoka nje ya ndoa eti kwa sababu mume wangu kaniudhi, unatoka nje ya ndoa eti mke wangu kaniudhi, unajidanganya. Kwa kweli unapoteza muda, sio kweli. Mimi nakataa, sio kweli. Kwenda kutafuta faraja nje ya ndoa sio kweli. Faraja iko kwa mkeo ndani. Faraja ukijumuika na watoto wako na wajukuu zako, pale ndo kwenye faraja. Nje bana, unakwenda unachunwa tu huko unakokwenda kuipata faraja, unafikiri bure kule. Kwa hiyo hiyo faraja unaokwenda kuitafuta huko nje lazima uilipie.
Asante. Hamna faraja ya bure.
Faraja ya bure utaipata wapi? Kodi ya nyumba kule inatakiwa unakokwenda kuitafuta faraja bwana. Naomba nisikilize kwa makini, naongea na wewe, mimi siongei na shetani. Naongea na wewe hapa, uko unakwenda kuitafuta faraja huko. Kule kuna kula, faraja inataka kuvaa, faraja inataka kodi ya nyumba. Upo?
Na kama faraja ina watoto pia uwasomeshe.
Faraja vile vile, ukipenda boga upende na ua lake. Pengine huko unakotafuta faraja kuna watoto na kuna wajukuu wanakusubiri wewe kwa hamu, akikuona babu babu. Haya, unatoa nani pesa pale kuwapa watoto wa faraja, kwenda kutafuta soda ili nini kuifurahisha ile faraja. Unajidanganya. Mimi naona la msingi, kaa na mkeo, ongea naye. Mke wangu basi nimekosa, mke wangu, kugombana ni vitu vya kawaida, asikudanganye mtu. Faraja, faraja fundi. Faraja, faraja fundi. Lakini hii yote gharama, hebu maliziana na mkeo na watoto wako nyumbani.
Na maisha pia yatakuwa marahisi kwa wewe ambaye unagharamia sana hiyo faraja ambayo wabichao wanaisema. Unahisi nyumbani kwako kuna zogo, unaenda kutafuta faraja mbele ya safari. Wewe mwanamke pia unahisi ndani kwako hapaeleweki, unaenda kutafuta faraja mbele ya safari. Lakini faraja inaonekana inabidi uigharamie kidogo. Sasa kwa nini gharama usimgharamie mke wako, usigharame na mume wako hapo nyumbani, mkajenga familia yenu, mkaitunza vizuri, mkaweza kuelewana. Hilo ndio tunalolisema leo. Wewe unaituangalia, uwe baba, mimi nilisema baba tu, lakini Bichao kaniambia na wanawake pia wapo.
Wapo.
Tupo. Unamwaga mumeo, unasafiri, huna safari yoyote, uko hapo hapo. Hujapanda treni bwana wewe, hujapanda ndege bwana wewe, hujapanda meli hapo ulipo, wala hujalipanda basi. Umepanda sana sana mwendo kasi. Umepanda sana sana bajaji kama sio bodaboda. Uko hapo hapo. Tena wengine mlivyokosa haya, unaaga mtaa huu kwa mkeo, uko mtaa wa pili kwa mwanamke mwingine. Unaaga mtaa huu kwa mumeo, uko mtaa wa pili kwa mwanaume mwingine. Kwa nini unamdhalilisha namna hiyo mke wako? Kwa nini unamdhalilisha namna hiyo mume wako? Hivi unajisikiaje unapomuaga yule mwanamke, anakuambia nakutakia safari njema mume wangu, anakupangia nguo akikupigia pasi, anakuambia uende salama, ufike salama. Ulivyokosa haya, ikifika saa 7 mchana unazima simu. Uonekane umefika Mikumi, hakuna network, una haya wewe. Bichao, hem niambie hapo, unasikiaje? Yaani mwanamke anamuombea dua mume wake afike salama, kumbe uongo.
Mimi hatia hii si anatoka labda yuko mtaa pili au mtaa wa tatu. Nenda salama mume wangu, mimi bahati kupona kwa pendo lako. Unamsindikiza kwa maneno matamu mwanamke, unamsindikiza mumeo kwa maneno matamu, eh? Lakini uongo, pengine uko umo umo nyumba hiyo hiyo moja, pengine uko umo umo hiyo hiyo nyumba mnaokaa, chumba hiki na hiki. Mke akija, mumeo yuko wapi? Kasafiri, anakusikia anakusikia chumbani, chumba cha pili anakusikia, yuko umo umo. Kama wiki anakaa uma, kama mwezi atakaa chumba hii, yani vyumba vinatizamana. Anasema mkewe anamsikia bidada. Upo? Wapo wanaume wa aina hiyo, hasafiri kokote, nyumba hiyo hiyo moja, wengine wapo. Na wewe mwanamke vile vile, wakati mwingine ndio nyumba hiyo hiyo moja, umebanisha tu kuoga usiku saa 8 za usiku, mshaingia ndani, ndio unatoka tena kwenda kuoga huko, ukirudi humo ndani anasema mmeo unamsikia, Watoto, mama tarudi lini? Unamsikia? Tupo wote. Lakini mnaona tunajidanganya, tunajidanganya, tunaziharibu ndoa, tunachezea. Kwa nini tunazichezea ndoa? Ndoa watu wanazitafuta kwa gharama. Ndoa watu wanazitafuta mpaka kwa waganga, ndoa wanazitafuta.
Wanachoma kucha bibi, wanazimaliza.
Kucha zinamalizika, kucha kwa kuchoma ubani. Mwenyezi Mungu nijalie. Mungu nimekukosa nini? Mtu anajitizama kwenye kioo.
Anazunguka bibi.
Anajizunguka. Jamani, mbona na mimi nimo katika waliokuwemo, na mimi nimo. Anajizungusha bibi kama pia au mrenda. Upo.
Najibu hapati.
Atalipata wapi? Kama shepu mimi ninayo.
Kama sura ninayo.
Jamani, anajigeuza utasema ana homa, viungo labda vinamuuma, kumbe anajiangalia yeye. Jamani, kama shepu mbona mimi ninayo? Mimi mbona mzuri kama mguu wangu mnene, lakini kwa nini sura yangu si ndio hii jamani, mashallah. Lakini kwa nini mimi siolewi? Leo Mwenyezi Mungu anakupa ndoa, ndoa unakwenda kuichezea. Sasa usiifanye ndoa kuwa ndoana. Usiitoe ndoa kwa mikono yako miwili. Wenzio bibi hizo ndoa wanazitafuta. Hizi ndoa wanazitafuta. Unaagana kwenda ngomani, kumbe ngomani wendi uko nyumba hiyo hiyo moja au mtaa pili au mtaa tatu. Aizuru unaenda labda Temeke au Kinondoni au wapi, lakini umesha haribu ndoa yako. Kwa nini utoke? Kwa nini uongope? Kwa nini uchepuke? Na wewe uko katika ndoa. Mnajidanganya au ndoa za kuigiza? Na kwa nini kama mambo yenu hamjamaliza mnakimbilia kuolewa?
Hapo sasa.
Kwanza nikuulizeni, kumbe vile mambo yenu, mambo uchafu wenu hamjaumaliza, kwa nini mnakimbilia kuolewa? Hebu malizeni. Mimi nawapenda hati ya kuna baadhi, na wewe mtizamaji, kuna baadhi ya wengine utasikia wewe utaoa lini? Bado najipanga. Kumbe vile anajipima, hii ndoa niko tayari.
Niko tayari.
Mimi nawapenda wale, lakini kurupume ninataka kuoa, halafu kuoa kwenyewe ndio kama hivi. Hidaya unamtaka wewe, Mariamu unamtaka wewe, Suzana unamtaka wewe, Lucy unamtaka wewe. Kwa kweli mnakosea. Na wewe vile vile mwanamke usiwe na kiherehere. Madhali rafiki yako kaolewa na wewe utataka uolewe. Unaiweza ndoa? Sio mambo yako hujayamaliza. Athumani unamtaka wewe, Abdallah unamtaka wewe, Mohamed unamtaka wewe, halafu unaingia ndani ya ndoa, itakushinda ndoa. Maliza mambo yako, ingia ndani ya ndoa. Na wewe bwana vile vile maliza mambo yako yote, ingia ndani ya ndoa.
Asante. Yaani ni kwamba kama bado hauko tayari kuolewa usiolewe kwa sababu tu fulani kaolewa na mimi niolewe, lazima utaenda kuyakoroga mambo ndani ya ndoa. Kama bado hauko tayari kuoa basi usioe kwa sababu tu washikaji zangu wote wameoa, pale ofisini watu wote wameoa, kasoro mimi tu ndo naonekana kama vile muhuni. Hapana, kila mtu ana mipango yake kabla ya kuingia kwenye ndoa. La ukiingia kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine lazima utakuja kuyaharibu mambo ndani ya ndoa. Hilo ndo la leo. Unaambiwa wewe bwana unayaga unasafiri, kumbe huna ulichosafiri, muongo mkubwa, upo kwa mchepuko wako unafanya mambo yako. Umdanganyi mkeo, hudanganyi watoto wako, isipokuwa unajidanganya wewe mwenyewe. Ulivyokosa haya unaibeba miogo, unavibeba viazi, unawabeba kuku kuyo kuyo kwenye gari, unabeba michele babu wewe na maharage, ujifanye umetoka safari, huna safari, huna nini. Na wewe mwanamke nawe pia unamwaga mumeo, unamwacha nyumbani. Mwanaume anakuombea kila laheri, safari njema mke wangu, waenda kukizima kisimu ukiwa njiani, baadaye umpigie simu mumeo eti unamwambia njiani kulikuwa hamna network, na hujasafiri, hujafanya nini, upo hapo hapo. Unajisikiaje ndani ya roho yako? Kuna wenzio wanaitafuta ndoa, bicha ukasema bibi kutwa anaongea peke yake ndani, Mungu saidie, Mungu saidie, na mimi ninamtaka, na mimi nataka niolewe, anioe yule bwana, awe ana hela kidogo. Shauri yako wewe. Wewe unapata mume unamchezea.
Namchezea.
Ngoja wamkamate watoe shida ya mume. Bichao binafsi nimemaliza, kama una la kumalizia twende zetu.
Mimi nachoomba tu wanawake wenzangu, kwanza niseme na nyinyi wanaume, tulieni nyumbani. Tulieni na ndoa zenu, tulieni na watoto wenu, tulieni na wake zenu. Na wewe mwanamke vile vile, wakati mwafaka wa kukaa nyumbani, kumpikia, kumtengenezea vibwimbwi hivi mmeo, kala vibwimbwi, si unajua shoga yangu kuzitengeneza, shakufundisha pepeta pepeta vya mahaba mahaba, mmenyee karoti saa kama hizi usiku huu kakaa anaangalia TV jungu kuu, anatafuna karoti au tango, unaonaje ilivyokuwa raha.
Shatufundisha tena. Vimahaba vile vya hivi. Raha.
Hey! Lakini mwanamke mwenzangu ndo uko sijui uko wapi saizi, mume ndo kakaa, bibi anajipuna mbu tu.
Shemeji yuko wapi? Shemeji kaenda shughulini, kumbe yuko chumba cha pili. Tuache haya mambo, tuzipende ndoa zetu. Asante.
Tumuogope basi na Mungu kidogo, maana ndoa tulimshirikisha na Mungu, tuliolewa kama msikitini msikitini, kama kanisani kama kanisani, popote ulipoolewa muogope Mungu, anakuona hata kama unajificha, lakini yeye anakuona.
Ehe.
Tumemaliza. Kama umekwazika, pole. Utaratibu wetu ndio ule ule, ukweli tuambiane, udugu uko pale pale.
Udugu uko pale pale.
Kama umekwazika sana, chukua maji safi na salama, shushia, lala, asubuhi utaamka na akili mpya.
Kunywa.
Mimi naitwa Hati ya Omar, Mama Señorita Wife Material. Huyu hapa sasa kungwi mwenyewe anaitwa Bicha Usiku Binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika Mashariki na Kati, hakunaga aka fundi wa ndoa. Tunakutakia usiku mwema. Usikose kuangalia marudio ya hiki kipindi Jumatatu saa 6 dakika 30 mchana. Lakini YouTube pia, kama umekosa kipindi chochote cha Jungu Kuu, ukiingia hapo unaweza kuona vipindi vyote. Bye.